Naam,
Ni Haron hapa.
karibu sana.
Ndio, nilikuwa na maswali nataka niulize kwanza.
Uliza maswali yako.
Umesema ati Maka iko katikati ya dunia.
Mhm.
Na mimi nauliza sasa, ukipoa dunia tunajua ni umbo, ni kama umbo ya mpira. Ukipoa mpira uonyeshe katikati ya hiyo mpira, unaweza onyesha iko wapi katikati ya hiyo mpira? Kwa mfano dunia ni umbo kama sawa ya mpira. Unaweza onyesha katikati ya hiyo mpira penye iko?
Mhm.
Swali la pili,
Naam.
ile sherehe ambayo mtasherehekea kesho ni kuna mahali Yesu alisherehekea hiyo sherehe mahali popote kuna na ushahidi muonionyeshe. Kwa ajili huwa mnasema Yesu ni Muislamu. Kuna mahali alisherehekea hizo sherehe?
Unataka ushahidi?
Ushahidi. Alafu swali la mwisho,
Mhm.
majini pia inafaa kusherehekea hiyo sherehe ya kesho ama ni binadamu peke yake? Ndio bwana Haron, nimerudi.
Okay.
Haron, nimerudi.
Aaron, asante sana, shukran.
Sawa.
Na nyama.
Kwa sababu ya wakati tumwangalie Haruni.
Eh.
Haruni akaja na mambo yake, akasema tunasema Maka iko katikati ya dunia.
Mm. Mm.
Haruni, oh, maskini, subiri,
Akatengeneza akauliza mambo ya umbo wa mpira. Mm.
Mhm.
akatuleta kwa mpira, akasema dunia inakaa kama mpira.
Mm.
Sijui aliiona vipi
Ni
Ile anasomeshwa shule.
ile wanasoma the world,
ile ya ma ape na hii zinaitwaje?
ile wanasema paka kuna nchi zingine
Homo erectus. Ni mwalimu wa Homo erectus.
So dunia inakaa kama mpira.
Mm.
So unaweza onesha katikati ya mpira. Ndio Bwana Haruni, katikati ya mpira ni 6:20 Timotheo wa kwanza.
Eh,
Hapo hapo ndipo katikati ya mpira tunakuonesha.
6:20.
6:20.
Inasema Timotheo, ilinde hiyo amana,
Timotheo. Ilinde hiyo amana.
Bwana Haruni, ilinde hiyo amana,
Ujiepushe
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 na maneno
na maneno yasiyo ya dini,
na maneno yasiyo ya dini, maneno ya mipira.
yasiyo na maana.
yasiyo na maana.
Hiyo maneno ya mipira na katikati hayana maana. Jilinde sana Haruni, usilete hiyo maana ya mipira ambayo siyo ya dini, ambayo haina maana.
Mm. Mm. Mm.
Maana hata mipira kwanza ina maana gani isipokuwa kuzuia watu kusali?
Eh.
Haina maana.
Mm.
So mambo hayo uachane nayo.
Na kuleta betting.
Akaja Haruni.
Je, Yesu alisherehekea?
Je, Yesu alisherehekea Idi? Mimi kwa msingi wangu namwambia ndio.
Ni vile tu hakuandika kwa hizo.
Ni vile haijaandikwa, maana kuna mambo mengi Yesu alifanya 20:21.
Isomwe, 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 isomwe.
Yohana. Yohana 20:21
Yohana 20.
Isomwe.
alifanya mengi lakini hayakuandikwa.
Alifanya mengi brother.
Hajui huyu.
Wewe hujui tu.
Alikuwa hajajua.
Mm.
Tena ni kama
Yohana 20.
21.
21. Kwa mingi.
Basi kuna ishara nyingi kuna ishara nyingi
ni hapo hapo.
Alizifanya Yesu.
nyingine alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo.
Kumbe kuna hata ishara. Wacha kuna mengi na ishara nyingi ambazo Yesu alifanya ambazo
Hapa wamegeuza, hapa wamegeuza. Ni mambo inaanza, kuna mambo mengi.
kuna mambo mengi ambayo alifanya Yesu ambayo hayakuandikwa.
My friend, hawa watu bwana ni
Unaona?
Wamegeuza. Kuna Biblia ingine pale, hebu leta tuone.
Unaona? So tunaposema kuna mambo mengi inatosha.
Tunazo huku Biblia.
Tunaposema kwamba kuna mambo mengi alifanya Yesu ambayo hayakuandikwa, mojawapo ni kama hiyo ya Idi.
Mm.
Uthibitisho Hosea 9:5 inasema nao utasherehekea Idi yako. Pia ukisoma Biblia ya King James Version, Union Version, Kumbukumbu la Torati 16:14, hizo King James Version 1952 haijatolewa chochote.
Na yeye mwenyewe anasema hakuja kupinga manabii.
Ndipo nakuja. Yesu maandiko yanasema nawe utafurahi katika Idi yako, wewe na mwanao na binti yako.
Idi yako.
Huyu ni Musa anasherehekea Idi, Hosea anasherehekea Idi. Yesu anasema nini? 5:17 Mathayo.
Sidhani ya kuwa nalikuja ku
5:17 Mathayo.
Alafu tuende kwa majini kama nao pia wanasherehekea Idi. Ana mtihani huyu.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii.
Msidhani ya kuwa nalikuja kutagua Taurati au manabii.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
La, Yesu hakuja kutagua Taurati bali kutimiliza. Ikiwa katika Taurati Musa akasherehekea Idi, Yesu anatimiza. Kutimiza ni kufanya nini? Kusherehekea tu.
Definitely.
Ndio?
Kwa maana amin amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka hata yote yatimie.
Ndio? Mpaka so kama Musa kashika Taurati na pigi manabii, hata Hosea kasherehekea Idi.
Yodi moja au nukta moja.
Haitoki.
Ina maana Idi pia imo ndani.
So hata Idi imo ndani, ni vile tu haikuandikwa, maana sio mambo yote Yesu alifanya yaliandikwa.
Tena angeandika mungebaki kanisani.
Wacha hivyo, vitabu hazingetosha vile zingekuwa mingi. Biblia inasema hivyo.
Kuna hoja nyingine hapa kwa Yesu. Kwa mujibu wa Yesu, ukimtizama vizuri, hija ama haji haingekuwa Saudi Arabia. Sawa? Lakini kuna kitu kilifanyika ndio haji ikapatikana Maka.
Naam.
Soma 21:42 Mathayo.
We usitumie, unapiga. Hii ni mbu imesimama kwa kioo, unatumia nyundo. Dhamira yako ni nini? Kuvunja kioo ama ni kuwa mbu?
21.
Tunataka Yohana fahamu.
Oh, sawa.
Yohana hiyo
21:40.
Haruni
ni ya Yohana, ni Haruni. Naam.
Haruni huyu.
Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilokataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Naam. Naam. Ndio.
Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Naam.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Ndio. Aha. Sasa
kabisa. So imetolewa kule kwa Israeli. Majini kusherehekea Idi ama kusherehekea, itabidi labda tutafute moja atueleze kama wanasherehekea kwa sababu hatujaongea na wao, isipokuwa vile tunajua ni kwamba kama wapo Waislamu si lazima wako katika kanuni. So kama ni kama vile kuna Wakristo, so kuna majini wanasherehekea Krismasi.
Samina Qur'ana ajaba hiyo ndo unaona
Ikiwa majini watasherehekea Krismasi, so kunao pia watasherehekea nini? Idi.
Atuzeli.
Maana majini wamegawanyika, wanasema kuna miongoni mwetu ambao wameamini na kuna miongoni mwetu ambao wamekufuru.
Nakuna.
Kunao wanasema Mungu ako na mtoto ambao ni majini wa Kristo. So hao wanasherehekea Krismasi. Walioamini ambao ni Waislamu wanasherehekea Idi.
Pia vile vile wanasherehekea Idi bila shaka.
Lakini usitake kujua wanasherehekea vipi, ama na ukitaka kuwaona wakisherehekea labda utafute njia ya kuwapata, sisi hatujui.
Hatujui.
Sheikh, ibada ya kuchinja mnyama ilikuwepo tangu mwanzo.
Naam.
Naam.
Hii mtihani aliyopewa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam ya kumchinja mwanawe ilikuwa ni ulimwengu kurudishwa katika ile ibada ya kwanza watu waliokuwa wanachinja.
Naam. Naam.
Naam.
Naam.
Na Wakristo wanalifahamu hili vizuri, ni kukataa walikataa, wakageuza kibao, wakasema ule ni Mungu wao, lazima aanikwe kwa msalaba.
Yesu ndiye kachinjwa.
Unaona, lakini ile ibada iko pale Walawi 16:7 iko.
Naam.
16.
Na walikuwa wakichinja, wanachinja kwa ajili ya Mungu na wanachinja kwa ajili ya jini wa Kristo.
Alafu si ndio hiyo iko hapo?
16:7 Walawi.
Wala
Naam.
Walikuwa wakichinja kwa sababu ya Eliezeri, ambaye Eliezeri ni jini.
ni jini.
Kisha atawatoa wale mbuzi wawili
Belzebu.
Naam.
na kuwaweka mbele ya Bwana mlangoni pa hema ya kukutania.
Naam.
Ndio.
Na Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili,
Naam.
Naam.
kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli.
Naam.
Na Haruni atamleta yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Bwana na kumtoa awe sadaka ya dhambi.
Naam. Asante.
Na yule mwingine anapelekwa kwa jini. Azazeli ni jini.
Azazeli jini ni ibilisi haswa.
Tena sio jini tu, jini baya, shetani.
Hiyo si ni jina nini? Hiyo jina moja miongoni mwa majina ya jini Taghut, nini Azazil. Hiyo ni majini, jina ambayo inapatikana ni jina ya ibilisi
Yaani Azazel ndio babu yao mwenyewe, babu wa imani, vile Qur'ani imesema katika 7:11.
kabisa. Saba
Naam. Nadhani pengine tutasomewa halafa kama mbili hivi
Huyo ni jini mwenyewe.
turudi
ili tuweze
Anasema nafurahi sana kwa kuchambua Quran na Biblia, munachambua vizuri sana. Ninampenda sana Musa na Yesu na Mungu awabariki sana.
Amin.
Waislamu na Wakristo tupendane. Ni Margaret Kwamboka. Asante sana Margaret Kwamboka, anatusikiliza.
Margaret Wamboka.
Haya, mwingine anasema asalamu alaikum.
Haya.
Wa alaikum salam. Mimi ni Mwanaisha Fadhili, napongeza kipindi. Swali langu ni yule TB Joshua alikufa na kuna mwingine Uganda anaitwa Kakande, wanatumia mbinu gani ya kunesha watu?
Hari?
Kunesha ni nini?
Nadhani kuponyesha, kufanya
Kupona.
Kuponyesha, kuponya.
miujiza.
Okay, haya. Tupokee simu. Iqra FM, hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Punguza sauti ya redio.
Mimi naitwa Hussein nakupigia kutoka Ongata Rongai.
Naam.
Nilikuwa nataka Sheikh nielezee vizuri kuhusu hii maneno ya Al-Aqsa na hii mambo ya Mayahudi hao Waisraeli. Hii msikiti hii wale watu wanapigana sana.
Hii ni mada nzima.
Yeah.
Okay.
Sawa sawa, shukran sana. Right. Iqra FM, hello.
Hello.
Naam.
Ni Harun.
Aaron, naam.
Sijaridhika na vile amejibu swali la kwanza kuhusu umbo la dunia. Sasa nataka nielezee kwa mujibu basi wa Waislamu na mafunzo ya Kiislamu. Kwa ajili Korani inasema iko self fulfilled. Je, umbo la dunia ni umbo ipi? Nielezee. Alafu mwisho tafadhali tupatie mjadala ya wiki ijayo tujitayarishe mapema.
Shukran sana.
Okay.
Aaron. Alright. Nirudishe tena katika upande wa pili tujibu swali lake Aaron.
Naam. Kwanza Haruni anauliza umbo la dunia ni umbo gani? Mpaka saa hii yuko pale pale.
Kwa mujibu wa wanazuoni wale ambao wamesoma hizi mambo za meteorological, wanasema kwamba kwa mujibu wao wanasema it is spherical.
Sayansi.
Spherical yani wanamaanisha kwamba ile spherical wanamaanisha ni kwamba umbile lake ni kama yai la ostrich, mbuni, yai la mbuni huwa si round wala si oval, iko baina wa baina.
Naam.
Sasa ndio kwa sababu Mwenyezi, yani anasema Allah akizungumza alisema kwamba iko kwa umbile la mfano wa lile yai. Ukitafuta yai la mbuni uiangalie vizuri, utakuwa unaangalia ulimwengu.
Naam. Naam. So tulikuwa hapa pia kwa ajili kusherehekea, tumeliona na pia
Alafu Musa, yani huyu sister yetu Margaret, tunakuomba basi kama unampenda Musa na unampenda Yesu, basi enda step moja kidogo, alafu tuone kama utabaki kule kule katika
umpende Muhammad. Na tunapompenda Muhammad tunaenda katika Suratul Kauthar kama alivyosema ndugu yetu Ishmaeli hapa, ni kwamba ibada ya kuchinja ilikuweko hata kabla ya Ibrahimu
Naam.
kusudia kumchinja mwanawe.
Kumchinja mwanawe. Naam.
Naam.
Na ndiposa unakuta alikobolewa na mnyama wa kuchinja.
Naam.
Aiwa.
Mungu amesema wa kuchinja kwa sababu kuchinja kulikuwa kunaendelea tu, isipokuwa sasa hapa ilikuja sasa ikawa ni suna kubwa sasa.
Kabisa.
Na ndio Qur'ani inasema nini? Wakristo wakasema Yesu amechinjwa kwa ajili yao. Lakini nashangaa vipi unamuona amepigiliwa, anamuonesha amepigiliwa misumari. Hivi ndivyo kuna chijago. Kuchinjwa ni kupigiliwa misumari na nyundo. Hiyo ndio sasa mtihani.
Sijui hata sio.
Wapi andiko Yesu kachinjwa? Na tena mtuoneshe kachinjwa na panga na soo ama na nini?
Na wembe.
Na wembe. Alichinjwa vipi? Kwa sababu sisi tunaonaga amepigiliwa misumari. Hatujaona mahala anakatwa kichwa.
Kama iko mtuletee pia.
Watuoneshe. Soma andiko.
Hakika tumekupa kheri nyingi,
Mwenyezi Mungu anasema ina atainahu kalkaudha, hakika tumekupa heri nyingi.
Kalkathar.
Yaani Allah ametupatia heri nyingi tu, kwa sababu ya hizi heri
basi sali kwa ajili ya Mola wako
Fasali rabbika.
basi tusali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu
na uchinje kwa ajili ya Mola wako,
na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kama uko na hizo heri, lazima uchinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Inna shaniaka huwal abtar.
Lazima. Sio wewe Muislamu ambaye unajua uko na hizo heri nyingi.
Na umejikatalia.
Chunga sana, utoe hizo heri, uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kuna maskini wengi wanahitaji kulishwa katika siku ya Idi.
Mabakhili wako na elewa, mabakhili kesho mbele ya Allah mtaulizwa.
Naam, wakati mnapochinja na kusali inakuwaje?
na kile utakalolifanya lifanye kwa ajili ya Mola wako, sio kwa mizimu wala pango wala makaburi.
Maana kuchinja kuna kazi kama ulivyosema. Kuchinja ili kulikuweko. Kuna wengine walikuwa wakichinjia mizimu, wanachinjia majini kama vile tumeona pale wale kina Musa alikuwa anachukua, Haruni anachukua moja ni ya jini mbaya, Eliezeri.
Naam. Naam.
Ukitaka kujua Eliezeri ni jini mbaya, uchukue Imprimatur Bible, Biblia ya Katoliki chini ya 16 14 kitabu cha Walawi, Utapata maelezo kabisa za huyo jini mbaya
Habari zaelezeli.
Kwa urefu.
kwa urefu.
Hakika adui yako ndiye atakayekuwa mkiwa, atakatika na kila la heri.
Kila la kheri
Unaona, ukichinja kwanza unajilinda.
kabisa.
Ukichinja kwa ajili ya Mola wako unajilinda na maadui.
Na
Na ndiposa tunapomalizia, kwa sababu naona muda ndio huo umetupatia kisogo, ni kwamba leo ukizaa mtoto wa kiume katika sura ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sio sura tu, maana ina nguvu sana, unaambiwa ufanye kitu inaitwa hakika, unachinja mbuzi wawili.
naam. Aiyo. Sallallahu alaihi wasallam. Kabisa. Mbili.
Hii sasa ni tofauti na hizi ibada za hija, kumaanisha kuchinja kulikuweko.
Kuna protect mtoto.
Mtoto wa kiume
Mbuzi mbili.
ndio unakuta mtoto anakuwa katika tabia nzuri, lakini kama uchinjii atakuwa bugege.
Naam. Mtoto wa kike mmoja.
Mbuzi moja, mtoto wa kike mbuzi moja.
Sawa.
Hiyo ndiyo taratibu ambayo imewekwa. Kwa hivyo kuchinja kumekuwepo na hakuna Yesu ambaye alichinjwa kwa ajili ya watu.
Naam.
Kwa hivyo tunarudi kwa studio ya kwanza.
Hamja,
Kumalizia tu ni kusema kwamba
Studio ya kwanza.
tafadhali, kuna swali la Abu Muhammad hamkuweza kujibu.
Naam.
Alikuwa ameuliza Wakristo wanaenda church siku moja, Waislamu wanaenda kila siku. Ina maana gani?
kwa leo kwa siku hizi naona wanajitahidi, japo sijui wanafuatia, wanajitahidi asubuhi asubuhi nasikia wanaenda ku Nairobi na changamka asubuhi. Wanajitahidi lakini
Lakini Waislamu ndio wanaenda ibada kila siku, kusoma Qur'ani 24 36.
kila siku 36
Waislamu wanaambiwa waonekane katika kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamurisha zitukuzwe.
tano naam,
Pia katika kitabu cha Luka 18:1 Yesu anasema inakupasa kufanya ibada
mmoja
Kila siku.
siku zote, siku zote
siku zote. So hiyo iko wazi, ni siku zote, ni siku za ibada. So hii ya Wakristo ya siku moja hiyo sijui tutasema ni lini.
na anachagua
Wala hakuna andiko limesema uende kanisani hata hiyo siku moja.
Hata hakuna kabisa.
sasa sisi tunasema ndugu yangu umezungumza juu ya tuzungumzie mada ya kuwa vipi Palestina na Waisraeli wanapigana. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia siku nyingine huko tutapanga tuje tuzungumze huko na Waisraeli.
Tutapanga ingilia hiyo ya Palestini na Israeli. Kwa hivyo kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.